Good morning, Prophet Julia.
Good morning too.
Welcome to our station PST Maombi Mungai.
Asante.
Welcome in the mighty name of Jesus.
Thank you.
Leo tuna swali nataka kukuuliza. Kwa nini wamama wale wameolewa?
Yes.
Unakuta wakati wa tendo la ndoa anazima stima, wakati mnafurahishana, unakuta anatoa nguo zingine nusu, huku juu anabakisha manguo, anakaa kama mtu amechanganyikiwa ama mwenda wazimu. Utawaambia aje watazamaji ndio waweze kuelewa? Juu hii maswali tumeulizwa kwa station zetu, watu wanatuuliza kwa biashara zetu, mpaka tumefika tu sasa tukakukaribisha ndio uwajibu hao watu wazee wajue shida ni nini.
Asanti sana kwa hiyo swali ni nzuri. Kitu ya kwanza naweza sema hivi, wanaume wengi wamezoea kutusi wanawake wao. Kwa sababu wakati wanapofurahishana wanasema wewe unakuwaga na matumbo mingi sana. Hata wakati nilikuoa hukukuanga hivi, ulikuwa na tumbo moja. Na saa hizi umebeba mingi sana. So ukiwa mwanamke unasikia uko na huzuni kwa sababu ya venye unapitishwa na huyo mwanamume wako. So unapata wakati hata wa tendo la ndoa mwanamume wako anasemaga hata hebu angalia, lazima nikuchukue hizi matumbo zako juu. Eh?
Sasa utaambia aje wazee ndio ndoa zao zisimame na wamama waache kuogopa?
Naweza waambia hivi, wapende wanawake wao venye wako na wawa understand. Kwa sababu si kupenda kwao. Mungu ndo aliwafanya hivyo. Na waendelee kuwapenda na kuwaambia hii kitu itaisha. Hata kama ukiwa mwanaume unajua hii haiwezi isha, mpe nguvu, mwambie itaisha tu. Siku moja na utakuwa flat. Yes.
Barikiweni sana kwa kuwa mmeweza kuunderstand today, mmelearn a lesson na umejua mingi. Barikiwa sana watazamaji wetu. God bless you.
Thank you.